Naam, karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naibu Rais William Ruto ametupilia mbali siasa za miungano katika uchaguzi wa mwaka 2022, akisema kwamba viongozi wengi wanapanga miungano ili kukabiliana naye. Ruto aliyesema hatishwi na miungano hiyo anashikilia kwamba miungano hiyo haina maana kwa wananchi. Matamshi ya Ruto yanajiri huku kukiwa na madai ya kuwepo na mazungumzo ya kubuni muungano kati ya vyama vya Jubilee na ODM. Kinara wa ODM Raila Odinga anasema kwamba mwaka 2022 kutakuwa na dhoruba kali ya kisiasa. Ruto alizungumza katika ibada ya kanisa katika kaunti ya Machakos.
I feel offended when every region talks about their own kingpin. It is not the right thing for this country. The problems affecting Kenyans are so common and similar that we can only group ourselves, if we were to group ourselves, as those who are suffering most and those who are better, doing well in life. And therefore, if we were to group ourselves as a Kamba nation, then you realize that in that Kamba nation we are not equals. There are Kamba nations who don't know what meal they are going to take this evening.
We are God's creation, and we know He has purposed us at a time like this to make this world a better place, so that at the end we may get an opportunity to be with Him in heaven. That is why I want to call and urge my fellow leaders, and especially in politics. God gives. God is the giver.
In Kenya, viongozi wengi wanapanga mambo ya siasa, wakipanga vile wataungana ili kukabiliana na wapinzani wao. Mimi nataka niwakumbushe, wakati wanapanga, kwa sababu wako na uwezo vile ya kukabiliana na wapinzani wao, pia wakumbuke mbali na viongozi kuna Wakenya wa kawaida.